Asasi zote za usalama. Pindi tu alipofika Kikambala na kusema kwamba hii chakula imetoka kwa naibu wa rais, amewakumbuka, shida imeanzia hapo. Gari kama sita saba inatafuta mtu mmoja eti kwa sababu ya social distancing. Usiku mara tatu, saa 2 usiku, saa 9 asubuhi na pia mapema sana asubuhi tena saa 2. Kisa na maana social distancing. Lakini sisi tunajua kwa sababu chakula ni naibu wa rais, kwa hiyo vita yake inatoka. Tumefika katika kituo cha polisi cha Mtwapa kumsalimisha, na tulipoenda pale kuuliza shida ni nini, wakatuambia ni hiyo. Wamengoja, wamepiga simu kutoka Nairobi, sijui anazungumza na nani Nairobi. Baadaye ndio wakasema watampatia cash bail. Risiti tunaambiwa Mtwapa polisi haina. Tumetoka mpaka Mtwapa, tumekuja Kichipo Airstrip Kilifi pande hii ati kukujia risiti ya kulipa. Kwa hivyo Tenge has been giving out food each and every time without any problem, mask, food, amekuwa akisaidia maskini. Sasa aliposema tu hii ni ya naibu wa rais amenituma, ndio umeleta shida. Hatujui kama ya naibu wa rais iko na cocaine ama iko na bangi ama iko, hatuelewi, kwa sababu chakula ni chakula. That is the problem. And I want to tell people that tuacheni hii siasa ya kupigana hata kwa chakula, ya kusema hii ni ya huyu, hii ni ya huyu. If the deputy president of the Republic of Kenya is willing to give out food, let him give out. If somebody else is willing to give out, give him that opportunity. Let them serve the people. Watu wana njaa sasa, wana shida. This is the time to bond and make sure that every person who is going home is not hungry. But when you bring politics into food, if you bring politics because the food belongs to the deputy president, then I think we are just petty. We are very petty, fighting everything that the deputy president does in this world.